Voice TV tunasikiza sauti ya Wakenya. Mkenya wa kawaida analia, Mkenya wa kawaida anahitaji msaada, Mkenya wa kawaida anahitaji ukombozi. Naam, tuko na ndugu yetu hapa. Je, kwanza kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Stanislaus Mulinge Ivuni kutoka Makueni County, na mimi ni yule MP mtarajiwa Kaiti constituency, Makueni County.
Makueni County, Kaiti constituency.
Yes.
Ndio, ni mbunge mtarajiwa yule anayetarajiwa kukomboa nchi hapa mbele. Je, kwa maswali mafupi, mwananchi wa kawaida amelia, mwananchi anasema amekandamizwa na amefinywa sana na hii serikali, na mwananchi anataka ukombozi. Je, wewe kama mwananchi wa kawaida ambaye pia anatarajia kuchukua uongozi hapo mbele, unaweza ambia nini wananchi, ama ni ipi ambaye inakusumbua ama uko nayo kwa akili yako kama wewe tu binafsi?
Wakati, let me second what you say, ni ukweli mwananchi wa kawaida anaumia, na wakati tunasema anaumia, tunafaa tujiulize anaumizwa na nini? Hii kuumia imetoka wapi? So kulingana na mimi, hii kuumia imetoka kwa uongozi wa nchi wenye upo saa hii, wenye unaongozwa na rais mwenye yuko, that is Ruto. Sawa sawa. So mwananchi, kama tunataka kujikomboa kutoka kwa zile mashida tuko nazo kwa sasa, basi tujipange, tutoe kura, I mean, tuchukue kura, tutoe Ruto mamlakani come next year 2027. Yes.
Ni kurudishe nyuma kidogo sana. Mwananchi ni takriban miaka 3 tangia Rais William Ruto achukue mamlakani. Mwananchi analia, na hapo awali, je, maisha ilikuwa rahisi?
Compared to hapo awali, naweza sema saa hii maisha ni ngumu zaidi. Mimi nimekuweko wakati wa Kibaki, wakati wa hata Moi na wakati wa Uhuru, lakini mwananchi hajailia venye saa hii analia. Kwa hivyo kwa sasa hivi naweza sema maisha imekuwa ngumu zaidi. Kwa nini? Sana sana juu ya ile vile nimesema uongozi. Unaona, tumeona wabunge wakilipwa wapitishe miswada ya kukandamiza wananchi pale bungeni. Kwa hivyo njia pekee ni kutoa Ruto. Yes.
Okay, mwananchi analia akisema njia pekee mwafaka ya kukomboa nchi ni kutoa Ruto. Je, tukitoa Ruto mnamweka nani?
Tukitoa Ruto, kuna ile tunasikia inaitwa the alternative government. Wacha niseme the broader way of it, that is the opposition yenye iko na Linda Mwananchi, yenye iko na the alternative government principles.
Wadwa ni mondo wawuo weche politics. Jogi dwa ni wawuo kuom adier, oganda,
Hao wote ni maombi yangu mimi wakutane, wasikizane, waongee, watupee rais mmoja, na huyo ndio tutapea kura, huyo ndio atakuwa kiongozi wetu come next year 2027.
kombe. Koro gigolo ndhadhu mar cha. Koro mano e gima wan be wadagi ni to koro wan bende ka gidwa ni ago mana content ma iri kanyo badhi adhiya
2027.
Yes.
oko
Tuko na muda chache kabisa imebaki kutoka saa hii mpaka 2027 na hatujaona haswa United Opposition Linda Mwananchi wakiongelelea mtu yeyote.
Mano gima koro jogo nikech mano e kaka koro timore. To mano en ng'ini mar sirikal mondo gijo kik jo discuss gik ma important. Discuss gi
Saa hii bado ni kuyumbayumba, bado anayumbayumba kwa Sifuna, Matiang'i, Kalonzo, Maraga na kuna wengine.
Nitie gima gava osefwenyo ni bunge kiseketo ng'ato achiel mamalo, koro interest nitiere ka gavana osesomo Koro mano implementation ma ka gifwenyo ni ng'ani ladha ge rumo, to giomo ng'ama chielo.
Unajua mwananchi wa kawaida yule ambaye anahitaji ukombozi anafaa ajue ni nani huyu atamkomboa, ndiposa afanye uchunguzi mwafaka, asije akafanya ile makosa walifanya mwanzo.
Mano gima gini ketho to dongruok gi to
Je, utaambia nini wananchi?
Umesema kuyumbayumba, lakini kwa formidable
Wan wasomo. Nyaka wadhi bur. Koro ka an gowadwa ni an be okoni bwana, gima ni
tuseme group, right?
Apart from nini kae wan ma be mana marwa ma kwachako gi Lissu.
Lazima kukuwe na hizo teething issues, sawa sawa. Kwa hivyo kulingana na mimi hizo ziko sawa
Wadwa ni wasom
So
sawa.
gik mang'eny.
kuyumbayumba iko sawa.
Kwa sasa wajua hiyo kupigana ndio sasa hiyo tujuane kuna mall, kuna nani, unaona, because so that ultimately tuna tupate yule ako sawa sawa sawa.
Kata constitution an be odwa napogna constitution ang'e. Ng'eni ji konyore mano e kaka osiepe duski.
Pia jambo lingine kuhusu hiyo misukasuko. Kwa sasa we know Ruto as a crafty leader, as a crafty human being, right?
Donge iwe kanyo.
So if we identify our presidential flag bearer that early, you never know. Ruto si mtu mzuri, anaweza ingilia aharibu mipango yetu. Kwa hivyo kulingana na mimi naona ni plan ya hii maneno ya opposition.
Wan wabo
Tukisonga tu mbele tutajua ni vile tutafanya, tutakuwa na flag bearer. Kwa hivyo kwa sasa nafikiri kila kitu iko sawa, tusipanic kama Wakenya.
Yes. Si ati ni uoga mko nayo.
Hatuna uoga bana, sisi tuko sawa, tuko ngangari.
Juu unajua ni mbio watu wanaenda.
Koro mano
Mbio gani?
Na hii mbio yenyewe inahitaji mwanariadha mkomavu.
Lakini pia unapigana na nani? Unafaa kuwa very careful.
So unajificha.
Si kujificha, ni we are also strategizing. Na hatufai pia kutoa siri zetu mapema. So tuko sawa. Kwa hivyo don't read them ati tunaogopa, ati tunafanya nini, sisi tuko sawa.
Ya mwisho, bajeti ambayo imesomwa. Ulisoma bajeti?
Nimesoma bajeti mimi.
Umeangalia bajeti vizuri?
Yes.
Je, kama mwananchi wa kawaida wewe, hiyo bajeti inakufaidi vipi ama imekufinya wapi?
Imefinya 100%. Sawa sawa. Kwa nini nasema hivyo? It's not favoring mwananchi wa kawaida in any way. Why? Angalia mitumba imeongezewa, si hiyo taxation. Sawa sawa. Simu imeongezewa na hizo charges za simu, ukituma pesa, ukifanya nini, pesa zinaongezewa. Sasa ni budget gani hiyo itakuwa imesaidiaje mwananchi kusema ukweli? Na hiyo mitumba, maneno ya simu, hapo ni pale mwananchi wa kawaida anajitegemea. Tunaona hawa content creators wanatumia simu kufanya nini? Kufanya hizo vitu, kutuma pesa and all that. Kulingana na mimi, hii budget inaumiza mwananchi wa kawaida 100%.
Na hapa mali ambapo umeongelea mitumba, je, Mkenya ambaye hana kopi hajui ni nini kinaendelea, anasikia mitumba imeongezwa, imeongezwa vipi na itamfinya vipi? Mwelezee tu Mkenya asikie.
5% is a lot of money. For example, kama mtumba nilikuwa nanunua 100, saa hii ni 400 shillings. Nitatoka kama hii ya 100 inanishinda, ya 400 nitaweza kweli? Kwa hivyo Mkenya wa kawaida ujue hiyo maneno ya mitumba kuongezewa nini na hapa, kwani sisi hata mimi nikiangalia mimi na wewe si tumevaa nini? Nani amevaa nguo mpya hapa? Sisi wote tumevaa mitumba. Kwa hivyo kuongezewa kwa ushuru ya mitumba, I'm not for that, na hiyo ni mbaya, na hiyo itanyanyaza mwananchi wa kawaida.
Asante sana. Wewe ni MP mtarajiwa, umesema hapo awali.
Yes.
Je, utaambia nini watu wako ambao wanakutegea, ambao wanataka wajue uko na maono gani hapa mbele?
So watu wangu wa Kaiti, tunajua zile shida tuko nazo, tunajua wale watu tumekuwa na wao pale mbeleni, MPs kama viongozi wetu, zile vitu mingi hawajafanya. Kwa hivyo raundi hii come next year, naomba mnipee kiti na hizo vitu zote hazijafanywa zenye nitakuja tuongee na nyinyi pale, nitakuwa niko tayari na nitazifanya. Thank you.
Sawa, asante sana, asante.
Okay.
Acha tuingie.